Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Zari the Boss Lady. Lokole na Zari the Boss Lady, moja kati ya Watanzania ambao wamealikwa kwenda kusherekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady ni pamoja na Juma Lokole. Kumbuka Zari the Boss Lady siku ya jana alikuwa anasherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa kuweza kuongeza mwaka mwingine katika maisha yake ya hapa duniani. Zari the Boss Lady kwa mujibu wake anadai ya kwamba ametimiza miaka 43. Lakini kwa mujibu wa wadau na wambea wanadai ya kwamba Zari the Boss Lady atakuwa ametimiza miaka 46, kitu ambacho kinaleta mkanganyiko sana kwenye viwanja vya comment. Sasa Juma Lokole yeye baada ya kualikwa na Zari the Boss Lady, shemeji yake wa zamani, mama watoto wa Diamond Platnumz, kuhudhuria sherehe hiyo ambayo wataenda kusherehekea kwa pamoja. Juma Lokole amekuja akatia neno lake akimshukuru sana Zari the Boss Lady. Alikuja akasema kwamba asante kwa mwaliko baby, nipo hapo. Asante kwa mwaliko baby, nipo hapo. Akasema mimi nani nikatee mwaliko wako, akaweka emoji za makopakopa. Anakwambia yeye ni nani akatee mwaliko wa Zari the Boss Lady baada ya kualikwa kwenda kusherehekea kwa pamoja kumbukumbu ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady. Sasa maoni yamekuwa tofauti tofauti, watu wakizani ya kwamba Juma Lokole ametulisha matango poli baada tu ya kudai ya kwamba amealikwa na Zari the Boss Lady. Hebu tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti baada ya Juma Lokole kwa mujibu wake akidai ya kwamba amealikwa na Zari the Boss Lady. Huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema uongo huo Juma. Lakini huyu akamtagi Juma Lokole akasema kwamba unafuata ubuyu tu, hamna cha maana unachokifata huko. Anaambiwa anafata ubuyu na wala hakuna kitu cha maana ambacho anakifata. Lakini Juma mbea wewe, pengine hata hujaalikwa. Akaweka emoji za kucheka. Juma Lokole wewe ni mbea, pengine wala hata hujaalikwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hata kama umealikwa sidhani kama kuna kitu cha msingi ambacho unaweza kwenda kukifata kule zaidi ya umbea na kuja kumsema vibaya. Iwa kwamba hata kama ni kweli Juma Lokole amealikwa, hamna kitu cha maana ambacho anaweza kukifata huko zaidi ya umbea na kuja kumsema vibaya Zarina kipenzi cha watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hata kama hujaalikwa sio shida zako kujialikisha. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Naambiwa Juma Lokole hata kama hajaalikwa sio shida zake, lakini kujialikisha anaweza pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hongera Juma, mimi najua hongera Juma, mimi najua nyinyi ni marafiki, ukatuwakilishe vizuri wa Tanzania. Hongera Juma, mimi najua nyinyi ni marafiki, nenda ukatuwakilishe vizuri wa Tanzania. Happy birthday boss lady. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa Zari National akaja akasema happy birthday darling, nakupenda sana and ninakupenda nakupenda mpaka basi. Mwenyezi Mungu akubariki na kutimizie mahitaji ya moyo wako. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa. Beautiful, mashallah, nakupenda kinoma noma. Happy birthday my darling friends. Lakini Zari the Boss Lady akasema thank you guys. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday beautiful queen, happy birthday Mama T, tunaompenda Zari na kumtakia maisha marefu. Hebu tugonge like hapa. Unaambiwa kama unampenda Zarina.
Basi gonga like zako hapo. Lakini huyu akasema kwamba happy birthday, happy birthday my darling. Zarina akamtagi akaweka emoji za makopakopa akanyosha mikono. Lakini my love, I can't wait to see you next week. Oh my love, I can't wait to see you next week. Lakini huyu hapa Zari akamtagi akasema yes baby, turn up, akaweka emoji za kunyosha mikono. Happy birthday Zarina Hassani. Lakini happy birthday, happy birthday Mama T. Hakika maoni ni mengi kinoma noma, wadau wamezungumza baada tu ya Juma Lokole kudai ana mwaliko wa Zari the Boss Lady. Maoni wengine wakidai akatuwakilishe vizuri, wengine wakifunguka wakisema ya kwamba hajaalikwa nini, wengine wakisema kwamba kinachompeleka kule ni umbea tu na wala sio kitu kingine. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva presenter wako.